Popote pale ulipo, karibu sana na ungana nami katika uchambuzi wa kina, taarifa pamoja na maelezo kwa undani zaidi kupitia hapa, kisha kwamba na subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikuambie shukran sana. Endelea kuwa nasi kisha unatufuatilia moja kwa moja na pia uiache maoni yako mara baada ya kuisikia taarifa hii. Utakuwa unao taarifa kuhusiana na miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania ambao pia tayari wameshakwisha kupangiwa wapinzani wao kunako hatua ya robo finali. Ni mabingwa watetezi wa VPL, lakini pia ni wawakilishi kutoka Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hawa ni mabingwa watetezi wa kombe la FA. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba. Mara baada ya draw ya finali na kutoka, hatimaye Simba imeangukia kwa vigogo wa Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs ambao wana historia ya aina yake kwenye soka la barani Afrika. Na kwa kuanzia tu, timu hii ilianzishwa mwaka 1970 huko Soweto, Afrika ya Kusini, na mchezaji wa zamani wa timu hii ya taifa ya Afrika ya Kusini na kiongozi wa chama cha soka nchini humo Kaizer Motaung. Historia ya kimataifa: imewahi kushinda taji moja mwaka 2001 ambako lilikuwa ni kombe la shirikisho na wakati huo pia likijulikana kama Africa Cup Winners kabla ya kubadilishwa na kuitwa CAF Confederation Cup. Msimu huu ilitoa PWD Bamenda ya Cameroon katika mchezo wa hatua ya awali, kisha ikaibamiza Primeiro de Agosto kwenye hatua ya kwanza. Mara baada ya hapo ikaingia hatua ya makundi ilipopangwa kundi C ikiwa na Horoya, Petro de Luanda pamoja na Wydad Athletic Club. Hapa pia ilimaliza nafasi ya pili mara baada ya kukusanya alama 9, ikishinda mechi mbili, sare tatu na kufungwa moja. Wachezaji wa kuchungwa zaidi kwao, kwanza kikosi chao kwa ujumla kina thamani ya Euro 11 milioni ambayo ni sawa na bilioni 25 za Kitanzania, na hawa ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa zaidi. Leonardo Castro anatokea Colombia. Msimu huu amecheza mechi 30 michuano yote na kufunga mabao 6. Miongoni mwa mechi hizo 6 ni zile za ligi ya mabingwa. Jamani, miongoni mwa wachezaji hatari sana, sababu licha ya kucheza kwenye eneo la kushambulia, kazi yake kubwa huwa sio kufunga, bali ni kuhakikisha timu inapandisha mashambulizi kwenda kwa mpinzani. Thamani yake kwenye soko la usajili ni euro 600,000 ambayo ni sawa na bilioni 1 na milioni 385. Mwingine ni kama Brilliant. Fundi huyu wa kimataifa kutoka Zimbabwe anacheza nafasi ya winga na ndiyo mchezaji ghali zaidi ndani ya kikosi hicho kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market ambao pia umeweza ama nimeweza kupitia na kuweza kuona ana thamani ya euro milioni 1.5 ambayo ni sawa na bilioni 4 na milioni 145 za Kitanzania. Kwenye michuano ya CAF msimu huu amecheza mechi 5 na kufunga bao moja, lakini amekuwa na mchango mkubwa kwenye kusaidia timu imecheza aliyokosa ilitokana na majeraha aliyokuwa nayo, lakini muda huu yupo fit na Simba itabidi ijiandae vizuri kuweza kumzuia. Ligi ya ndani kwa maana ya Afrika Kusini imewahi kuchukua mataji 13 ya ligi hiyo. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 2019-2020. Mbali na mataji hayo pia 13, imeshinda mataji 50 ya michuano mbalimbali. Msimu huu imeshika nafasi ama inashika nafasi ya 9 kwenye msimamo ikiwa na alama 28 mara baada ya kucheza michezo 24 ambako imeshinda 6, sare 10 na kufungwa 8. Hata hivyo pia licha ya mwenendo mbaya ilionayo kwenye ligi, Aprili 25 mwaka huu iliitandika Mamelodi Sundowns ambayo ni bingwa mtetezi na vinara wa ligi hiyo kwa bao 2-1. Hii ni moja kati ya rekodi ya wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamepangwa nao katika msimu huu, huku pia akitazamia kuweza kushuhudia mmoja kati ya upinzani mkubwa ambao wanaweza wakaupata kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao nao pia wameweza kupangwa nao na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kushuhudia moja kati ya rekodi bora kabisa. Hii ni mara baada ya draw ya robo finali na hatimaye Simba kuweza kukutana na miamba hao wa soka barani Afrika kutoka Afrika ya Kusini, na kwa kiasi kikubwa pia wakiwa na rekodi ya aina yake, huku pia wakitegemea kuweza kukutana na vigogo wa Afrika Mashariki, vigogo wa Tanzania, Nazungumzia Simba Sports Club. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa rekodi hizo ambazo umeweza kuzisikia moja kwa moja? Unatazamia kitu cha aina gani kuweza kutoka kwa wekundu hawa wa Msimbazi Simba hapa nyumbani nchini Tanzania? Lakini pia kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho ni mategemeo yako makubwa kwenye klabu hii ya Kaizer Chiefs kwa maana ya kukutana na Simba? Wanaweza kawapo upinzani wa aina gani, ama ni kitu gani ambacho unafikiri kinaweza kuwa kwenye mwendelezo mzuri zaidi kwa upande wa Simba Sports Club? Niandikie hapa kisha mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umekisha kukiandika, lakini pia una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kama bado hujafanya hivyo, lakini kama nikwambie subscribe kama bado hujasubscribe, lakini kama tayari nikwambie shukran sana.